Milioni 270 inaenda kugawanywaje kwa Watanzania? Iko timu ambayo kiuhalisia kwenye swala la entertainment ya nchi yetu ya Tanzania tunasema ni A-list. Niko na DJ, moja kati ya ma DJ wakubwa international. Maana tumeshazoeana DJ akiwa tu anakaa Bongo mnaona kama sio international. RJ the DJ ni international DJ kwa sababu tayari ameshasafiri nchi nyingi kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania na kukifumua kwelikweli, na hizo nchi wanakubali, Dubai, sijui Marekani, kila kona, Canada, nchi zote za Europe ametembea. Lakini pembeni yangu pia yupo Angel Nyigu. Unajua ukisikia Nyigu unaona kama vile jina limekaa Uswahilini sana, lakini ni international dancer. Na ni international dancer kwa sababu gani? Ameshasafiri nchi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wazungu kwa hivi watu weusi wote wanaitwa Waswahili au? Wazungu kwa watu weusi, ma Black America pamoja na nchi zote za Asia kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wajue kucheza mziki wetu wa Tanzania, mziki wa Afrika kwa ujumla. Lakini pia niko na Tambwe, moja kati ya mapresenter international. Sina uhakika sana kama amesafiri Ulaya sana, lakini ni international kwa sababu ana uwezo wa kumhoji mtu yoyote kutoka nchi yoyote anayeongea lugha yoyote, kwa sababu yeye anaweza kuongea lugha nyingi. Anahoji Kiingereza, anaweza kuhoji Kiswahili, anaweza kuhoji lugha yoyote utakayokuja nayo, utakutana naye na international presenter kutoka Wasafi, Wasafi FM, The Switch. Lakini niko na RJ kama nilivyosema mwanzoni, ni kaka yake na Diamond, na mimi ni chawa wa Diamond Platnumz, naitwa Baba P, lakini ni CEO wa 7 Media. Msichukie sana kushika mic, lakini ni vitu vya kawaida. Ni CEO, siwezi kujifuta CEO wangu. So I'm so happy to be here. Na lengo la kuwaita, lengo ni hili hapa nyuma. Tunaye msanii wa kuitwa Matutu Nyabange. Huyu leo hii hapa ndio ametukusanya. Lengo ni moja tu. Ametoa ngoma yake inaitwa Juruka. Ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana duniani. Na sisi kama Watanzania, watu wa entertainment, kama nilivyosema A-list hapa, tukasema hatuwezi kuacha kumsupport Mtanzania mwenzetu ambaye anafanya vizuri international. Kwa tukasema kwa namna moja au nyingine tushirikiane na Watanzania kutangaza challenge mpya ambayo inaitwa Juruka Challenge. Sijui kama unanielewa. Inaitwa Juruka Challenge, na gharama ya challenge hii ni dola 100,000. Tutaelezea. Na mtu akisikia dola 100,000 haelewi. Dola 100,000 ni sawasawa na milioni 270. Milioni 270 inaenda kugawanywaje kwa Watanzania na kwa watu wote ambao watasupport Juruka Challenge. First of all, tutaanzia kwa madansa. Madansa, Angel Nyigu utakuja hapo utaelezea. Madansa, tunaomba mtoke nje huu muda hamwezi kulinda walinzi. Please. Kama Diamond nimeichapa. Siwezi kuona naongea na watu wanaongea. Madansa wana shughuli kubwa. Moja kati ya shughuli kubwa walionayo, kila dansa aliyepo nchini Tanzania ana jukumu la kutengeneza challenge ya Juruka Challenge. Cha kwanza, rekodi video 5 sehemu tofauti tofauti, kisha ziposti kwenye page yako ukicheza wimbo wetu wa Juruka ambao ni wa Matutu Nyabange. Cheza vile ambavyo unaona hii inaweza ikawa ndio challenge bora kuzidi challenge zingine zitakazofuata mbele yako. Video 5 ziposti kwenye page yako ya Instagram, au kama ni Twitter, au kama ni sehemu nyingine yoyote, post TikTok. Yes, kisha wakati unaiposti mkolabo, collaboration kwa wa kuitwa Matutu Nyabange. Ukienda kwenye Instagram unaandika Matutu_Nyabange. Mcollaborate ili ajue kwamba kuna mtu amecheza wimbo wangu na yeye ata accept, ili kuonesha Watanzania gani au wa mashabiki gani watapenda namna ulivyocheza. Mtu yoyote au dancer yoyote ambaye challenge yake itapata viewers wengi au itapata comments nyingi, itapata engagement kubwa, basi ndiye atakuwa mshindi wetu namba 1. Na kwa huyu mshindi namba 1 atapata shilingi milioni 3 cash kutoka kwa Matutu Nyabange. Lakini mshindi wa pili atapata shilingi milioni 2 cash kutoka kwa Matutu Nyabange. Na hizo hela tayari tumeshapewa sisi hapa Tanzania, kwa hakuna process. Ni kwamba ukicheza ukipata engagement kubwa, sisi tunakupa hela yako. Mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 1. Kwa hiyo itakuwa imetoka kwa wale ambao wataonesha challenge bora kabisa. Haya, kwa watu wa mtaani sasa, wewe sio dancer. Au sio bana, wewe sio dancer, wewe ni mzurulaji tu na kila kitu, hii dili halijakupita. Mtu wa mtaani yoyote ambaye anaiona hii ngoma anaweza akaicheza vile ambavyo anacheza kama shabiki. Maana kuna mtu anacheza kama dancer na kuna mtu anacheza kama shabiki. Cheza challenge ya Matutu Nyabange, ngoma inaitwa Juruka. Sisi tunaenda, unapopost unatucollaborate, kisha unamfollow Matutu. Kila anayecheza akipata engagement kubwa anajipatia shilingi milioni 1, na ndio maana zimetengwa milioni 270. Ni kwa sababu milioni 50 itaenda kwa madensa, lakini zinazobakia na kuja kutaja kundi lingine, lakini kundi ambalo litachukua fedha nyingi ni kundi la mashabiki ambao yuko club na washikaji wake wana bang, wanaruka, wanacheza, wanajirekodi. Hilo grupu lenu la mtaani la walevi, wanywa pombe, watu ambao mna fundi mafundi garage, sio mafundi nini, hilo grupu lenu linaweza kujikuta linaokota milioni kupitia kwa Matutu Nyabange. Kundi la pili ni kundi la DJs. That's why tuko na DJ RJ kwa ajili ya kuwakilisha ma DJ wenzako. Ma DJ wote mna nafasi ya kuchukua fedha katika hii milioni 270 iliyotoka Marekani. Njia pekee ya DJ kuweza kushinda ni moja. Wakati unalipiga Juruka, watu wana vibe, unakuwa na chawa wako mmoja na kurekodi, au sio bwana? Ile vibe yako, namna unavyolimix, namna ambavyo unawabengisha watu wanaruka na kila kitu, sehemu tofauti tofauti. Tupate video 5 kwa kila atakayepata viewers wengi, engagement kubwa, atajipatia shilingi milioni 5. Una post kwenye Instagram yako video, unamcollaborate Matutu na unanicollaborate na mimi kama mtoa hela. Sitoi hela kwa mtu ambaye anajifanya eti amejiposti mwenyewe amejifungia. Hapana, lazima tuone.
Na hashtag pia weka Juruka Challenge.
Yes, unaweka hashtag Juruka Challenge. Mshindi wa kwanza DJ atapata milioni 3 cash, lakini DJ atakayepata viewers wengi namba 2 atapata shilingi milioni 2 cash, na DJ atakayepata viewers namba 3 atapata shilingi milioni 1 cash. Sasa umeona jinsi tulivyoicollaborate? Tumeicollabo kati ya DJ na mashabiki wake. Kwa hiyo unaweza kukuta wakati DJ anakiamsha, yeye akaokota milioni 3 na wale mashabiki wanaobeng na wenyewe wakajirekodi na wenyewe wakaokota milioni milioni. Sijui kama unanielewa. Na narudia tena, milioni milioni sio milioni kwa kikundi. Yaani kama mko kikundi cha watu 10, ina maana kila mmoja wenu ataokota milioni. Tunachotaka mpate viewers wengi kuzidi watu wengine. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mkatengeneza kikundi chenu cha walevi tu, mko mtungi, mko 7, mkokota milioni 7, mkalipa na hiyo bili.
Habari. Nadhani kila kitu ameongea, labda tu mimi nikazie kwa upande wa dancing. Lazima ufanye video tano na mind you, sio kwamba kuna challenge ya Juluka ipo tayari. Lakini ni open, unaweza ukatengeneza kitu chochote, be creative, uongeze ujuzi wako, una chance ya kujishindia milioni 3 kwa mshindi wa kwanza, milioni 2 kwa mshindi wa pili na milioni 1 mshindi wa tatu.
3. Yeah.
Unachotakiwa tu ni kucollab Matutu_Nyabange and also kupata engagement nyingi, likes, share na comment, na pia kumotivate wengine waweze kupata, waweze kujoin challenge mkajishindia hiyo pesa. So hivyo.
Okay.
Alichokifanya Matutu yeye sio kama tu labda anataka labda ngoma yake isambae na nini, kwa sababu tayari ni ngoma ambayo iko mtaani tayari.
Yeah.
Nadhani anahitaji labda kugawana yes, na vijana na nini na nini, kwa sababu watu madj wanapiga nyimbo nini, wanaposti katika peji zao nini, madancers wanacheza bure tu nini, unaelewa.
Risk. Yeah.
Na hamna mtu ambaye anataka kupiga nyimbo mpya kama DJ, na hamna dancer ambaye anataka kucheza ngoma ambayo imehit.
Yeah. Ngoma mpya.
Kwa labda tumpongeze Matutu kwa kuona labda agawane kidogo alichokuwa nacho kikubwa hivyo. Kwa hiyo DJs wenzangu nini, dancers, ma presenters, tuingie kazini tuokote huo mzigo.
Yes.
Yeah.
Haya, presenter. Tambwe, nakubali baba.
Yeah. First of all, kwanza mimi ningependa kusema Nafasi kama hii ni nafasi ambayo ya kipekee sana na nadhani ni ubunifu wa kupongezwa kwa Matutu. Wimbo wake so far unafanya vizuri sana. Yeah, lakini pia wimbo wa Juluka ukiangalia hata nje ya nchi, kwa mfano Nigeria, kwenye Shazam ulienda mpaka nafasi ya 3. Kwa hiyo ni wimbo ambao watu wanatamani kuusikiliza, kuufuatilia kwa sababu ni wimbo ambao una vibe. Na Shazam mpaka mtu kaenda kuushazam tena kwenye nchi kama Nigeria ambayo ni soko gumu, maana yake ngoma ni kali. So hii yote inaonyesha ni jinsi gani wimbo kwanza ni mzuri na ni wimbo ambao una vibe, unachezeka, yani sio wimbo mgumu, alafu unahitaji tu ubunifu.
Yeah.
Cha msingi kwa presenters kama ambavyo umesema, nadhani hii ni sehemu nyingine nzuri ya kila presenter naye kuonesha ubunifu wake namna gani anaweza akaongea akaupamba, kwa sababu ndo kazi yetu ambayo tunaifanya kila siku.
Yeah. That's true. That's true.
And then hizo challenges zifanyike. Cha msingi ni kufollow account ya Matutu Nyabange, lakini kingine ukiweka clip yako hizo tano, hakikisha una collaborate Matutu_Nyabange, of course Baba Levo.
Matutu. Yes. Yeah.
Lakini kingine usisahau kuweka ile hashtag ya Juluka Challenge, ili sasa mtu akienda hata kwenye mtandao ni rahisi kuja kufuatilia, kwa sababu pia unafahamu tunapishana masaa, tunapishana muda, na sometimes mtu anaweza kawa busy, labda umemcollaborate yes, lakini kuja kuiona ikachukua muda.
Yeah. Yes. Kukuona.
Na ukienda kwenye hashtag ni rahisi kuangalia clip ngapi zimepostiwa na ipi ambayo imefanya vizuri zaidi.
Imetenda yeah, that's true.
So usisahau kuweka hiyo hashtag ya Juluka Challenge.
Juluka Challenge.
Na kingine, nafasi kama hizi zinatokea mara chache sana. Nadhani huu ndo kama ubunifu wa kwanza mi kuona like presenters pia na wenyewe wanajaliwa, sababu katikati challenge nyingi zimekuwa zikifanyika na dancers tu, lakini this time unaona ni DJs wanakuwa included, presenters wanakuwa included, which is ni kitu kikubwa, lakini ile kwenda kuwafikia mashabiki na yenyewe ilikuwa haipo.
Yeah. Yeah. Yeah.
This time challenge hadi mashabiki pia inawahusu.
Mashabiki wenyewe wanaokota.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na nadhani watu wasichoke, wafanye clip nyingi.
Yeah.
Alafu hizo tano unajua ni clip chache sana eh?
Yeah.
Yaani kwa sababu siku hizi mambo ya mtandao, bando na nini ni rahisi.
Yeah, yani ni mambo mengi
Kwa hiyo mimi nadhani hizo tano zinatosha kabisa.
zinatosha.
So cha msingi presenters, DJs, dancers, mashabiki wote, nafasi ndio hii hapa. Juluka Challenge ishazinduliwa rasmi, watu wapige mawe.
Haya. Nadhani ndugu zangu waandishi wa habari, kwa namna moja au nyingine tunakubaliana kwamba Juluka Challenge is on right now. Sasa kuna watu wakasema, sasa mbona kama hii hela kama Baba Levo anataka kuigawa tu kwa mashabiki, anataka kuigawa kwa presenter, DJ na madensa. Online TV, watu wa online TV tunajua kwamba mnafanya kazi kubwa sana ya kupromote ngoma. Juluka Challenge haijawaacha watu wa online TV. Sasa nyie kazi pekee mnatakiwa kuifanya, cha kwanza, hizi challenge zote ambazo tutakuwa tuna post, watu watakuwa na post zinashindanishwa, mzipeleke pia kwenye online TV zenu. Lakini pia mna nafasi ya kutengeneza watu wenu huko huko mtaani, kwamba watu wamepelekwa kule wamepostiwa, lakini sisi, mimi bana, labda kama mimi kama 7 Media, mimi kama Rick Media na nani media ziko nyingi, Bongo 5, si Karima Story nani nani, naona hapa kuna Bongo 24, SN nini, SNS, simulizi za sauti. Wote mna nafasi ya kumtengeneza mtu yoyote, mkaipost video, mkatucollaborate sisi tukaona hii imetengenezwa na online fulani. Lakini pia video mtakazozipost kutoka kwetu tunaenda kuziangalia kupitia kwenu, tuone je, ni online gani ambayo imeposti challenge yetu na imepata viewers wengi. Online ni tofauti, budget yao ni tofauti na ma DJ, tofauti na watu wengine. Online ni milioni 4 na online TV zitakazopata milioni 4 4 ni 3. Hazina utofauti. Ni milioni 4, milioni 4, milioni 4, ni flat rate.
Flat.
Kwa nadhani mnaona milioni 270 alichokifanya Matutu Nyabange ni kuhakikisha kama alivyosema huyu, hizi hela anazisplit kwa Watanzania tufurahie mafanikio yake.
Tutu.
Yeye yuko zake Marekani, anaishi Marekani, ana raha zake Marekani, lakini akasema natoa dola 100,000 ambayo ni sawa na milioni 270 iende Tanzania, ikasplit kwa wale ambao wananisupport, wale ambao wananipenda kupitia Juluka Challenge. Hakuna mtu ambaye amebakia. Wewe mama muuza vitumbua huko mtaani, huko nini, wakati unauza vitumbua vyako, tengeneza kastaili kako ka kuuza vitumbua huko unacheza Juluka Challenge. Hela milioni 1 iko kwa ajili yako. Utoke sasa kwenye kuuza vitumbua, uhame uende kwenye level nyingine. Na uzuri huu ni mziki.
Inapigwa.
Nasubiria kwenye Juluka.
Ah, ndio.
Nasubiria kwenye chorus.
Hapo ndo hela zinapochukuliwa hapo. Hapo ndo hela zinapochukuliwa.
Juluka hilo baba. Juruka. Ah, hela, hakuna hela nyepesi katika haya maisha, wajinga wakubwa. Haya maisha, wajinga wakubwa.